Yo, ebana, karibu sana mtazamaji wa Bio Media. Kama ndo kwanza leo unawahi kuitazama Bio Media, hakikisha una subscribe. It's me Rose D Official, kama kawa kama kawaida. Sehemu pekee ambayo tunakutana ni hapa kwa ajili ya kujuzana skendo mbalimbali za wasanii wa Bongo, lakini pia habari mbalimbali, michezo, burudani na kadhalika, habari za kijamii. So siku ya leo bwana Hamisa Mobetto amemjibu mzazi mwenzie na Aziz Ki kwamba ukiachwa achika, kubali, mapenzi hayalazimishwi. Hii imekaa vipi? Hakikisha kwanza una subscribe alafu nikusanue. Tumepitia kwenye habari mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha Hamisa Mobetto akizungumziwa kwa mambo mbalimbali kwamba anapewa wiki moja tu, wengine wanampa baadhi ya miezi kwamba ndoa yake itakuwa imevunjika. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini pia Hamisa amepitia sakata mashabiki, lakini pia dada wa taifa Mange Kimambi akizungumza kwamba Hamisa anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za kishirikina kumloga Aziz Ki ili asisaidie familia yake ambayo ameiacha kule Burkina Faso akiwa ni mtoto, mama yake mzazi, lakini pia ndugu zake, lakini pia mtoto wake ambaye anaye hapa nchini Tanzania akiwa amepata na mwanadada Vanessa. Sasa Hamisa hakujibu kitu chochote kuanzia habari hizi zinaendelea. Tunaona Hamisa kuweza kuzungumza lolote, lakini Hamisa amevunja ukimya, na hii ni baada ya kumjibu Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na Aziz Ki kwamba ukiachwa bwana, emjaribu kuachika, usilazimishe, huwa mapenzi hayalazimishwi. Hamisa kupitia interview fulani hivi ambayo amefanya na moja kati ya vyombo vya habari katika nchi yetu ya Tanzania, alisikika akituma kijembe kimoja kizito sana kwenda kwa mzazi mwenzake na Aziz Ki mrembo Vanessa, na kumwambia kwamba Vanessa, ukiachwa achika bwana, usilazimishe, huwa mapenzi hayalazimishwi. Huyu Aziz Ki ni mali yangu, lakini pia nafikiri ni chaguo langu, lakini pia alikuwa ni riziki yangu mimi hapa. Sitarajii kumwacha kesho wala leo. So nyie ambao mnatamani ndoa yangu ivunjika, kwa kweli mtasubiri sana. Hiki ndicho ambacho amezungumza Hamisa Mobetto kwamba anajua kuna watu wanaotamani kuona ndoa yake Hamisa ikivunjika, lakini kiukweli kupitia interview hii ambayo ameifanya amezungumza kauli ya kijasiri sana ambayo inaonyesha hamwachi Aziz Ki leo wala kesho. Na baada ya kauli hii kusikika, basi wako baadhi ya mashabiki kama kawaida, kama ambavyo tunajua, wengi wamemsifia Hamisa na kumwambia kwamba hii kauli Hamisa ni kauli ya kishujaa sana. Inawezekana mwaya Azizi ni riziki yako, so endelea kukomaa na ndoa yako, mpende mume wako. Lakini kama ambavyo tunajua kuna wengine wanasema kwamba Hamisa anatumia nguvu za kishirikina kumloga Aziz Ki. Mmojawapo akiwa ni dada wa taifa Mange Kimambi, alishawahi pia kuthibitisha hilo kwamba Hamisa Mobetto anamloga Aziz Ki, na ndio maana mama yake na Aziz Ki amemblock Hamisa Mobetto. Nafikiri pia hili tulipita nalo kwenye video ambayo ilipita. Mange aliweza kuzungumza na kuandika kupitia Mange Kimambi hapo kwamba mama yake Aziz Ki amemblock Hamisa Mobetto kwa sababu hamtaki, ikisemekana kwamba Hamisa bwana anatumia nguvu za giza kuhakikisha kwamba huyu Aziz Ki hakuna sehemu anaenda, hakuna mtu mwingine anayehudumia zaidi ya Hamisa pamoja na familia yake. Lakini tukirudi kwa upande wa Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na Aziz Ki, pia ni kukumbusha kwamba alishawahi kusema kwamba ana mpango wa kumpeleka mahakamani Aziz Ki, na hii ni baada ya Azizi kutokumhudumia mtoto wake ambaye alipata na mrembo Vanessa. So Vanessa alishawahi kuzungumza hilo kwamba atampeleka huyu Aziz Ki mahakamani ili aweze kupewa sheria za yeye kuhudumia mtoto wake ambaye hataki kumhudumia. Lakini Hamisa kiukweli ndoa yake baada ya yeye kuifunga rasmi kwamba ni tayari mke na mume pamoja na Aziz Ki, mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakionekana kwamba hawatamani kumuona Hamisa akiwa kwenye ndoa pamoja na Aziz Ki, na ndio maana maneno yamekuwa mengi, lakini pia vitu vimekuwa vingi, imani za kishirikina zikihusishwa kwa Hamisa Mobetto kwamba inawezekana anatumia nguvu za giza, na ndio maana Aziz Ki banduki handoki, anataka kuhudumia familia yake na mambo kama hayo. So mambo ni mengi sana ukilinganisha na namna ambavyo Hamisa amejibu, huwa anajibu mara moja moja sana. Inaonyesha ni namna gani anampenda mume wake, Na yuko tayari kuendelea kuishi na Aziz Ki kama mke na mume. Tuone hii inakwenda hadi wapi, tuone inafika wapi. Baadhi ya mashabiki wanaonekana kupongeza, lakini pia wengi wakionekana kusimamia misimamo ile ile kwamba inawezekana ni kweli mwanadada Hamisa anatumia nguvu za giza ili Aziz Ki aendelee kuwa wake, wengi wakisema kwamba anamtumia kwa maslahi yake binafsi pamoja na familia yake, jambo ambalo inawezekana halina uhakika wowote. Hamisa bwana amependa. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na ile ambalo tumekusogezea? Ikiwa ni kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto anajibu mashambulizi ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakionekana kuzungumzia ndoa yake vibaya, wengi wakionekana kupongeza, lakini wengi wakimuhusisha yeye pamoja na imani za kishirikina. Lakini leo ameamua kuvunja ukimya na kumjibu Vanessa kwamba wewe ukiachwa achika. Hajataka kuzungumzia mengi sana ambayo yameendelea kuhusiana na nguvu za giza, pia hajatia neno, mambo mengi hajajibu. Yeye alichosimamia msimamo wake ni kumtaka tu Vanessa akubali kuachika, asishikilie sehemu ambayo haitakiwi. So unaweza nawe kutuma ujumbe wa kwako, una maoni yapi? Hii ni Bio Media, hakikisha unatufuatilia kwa karibu kwa ajili ya update mbalimbali. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Bio Media kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali.